Sawa. Haya, asante sana kwa majina na asante sana Mr. Speaker.
Piga ni nani?
Speaker hata unaweza kuwa Nuru. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni kijana kutoka Homa Bay County, mahali naitwa Mfangano Island. Mimi ni Msuba na mimi bado natangaza tu ni one term. William Samoei tu lazima aende nyumbani. Mimi kwanza nataka kushukuru bunge la Kitengela. Jana tulienda pale bunge la Kitengela, walitukaribisha mzuri, tukakula mzuri, tukaenda tukapiga siasa mzuri. Mimi nataka niambie president wa bunge la Kitengela asante sana, na kuna kijana pale anaitwa Anton Rembo, kijana mdogo sana. Huyo kijana watu wa Kitengela mfikirie mambo yake.
Kamau ama Rembo?
Achana na Kamau.
Eh?
Nataka niwakuambie Rembo, popote huko wewe ndio watu wa Kitengela wakupatie kiti MCA.
Hii bunge.
Wachana hao akina Kamau, akina Kamau na akina nani.
Eh?
Nikiingia kwa mada, nimesikia wameleta hapa mada ati kuna ile group inaitwa Safina ama Kenya One.
Iwewe. Wewe inaitwa Vieta.
Kenya One. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Ukweli tukiangalia Kenya One, msifikirie hii timu ni timu ya michezo.
Eh. Eh?
Kuangalia pale vijana wako pale, wale si vijana wa kunyang'anywa. Ukiangalia mtu kama Babu Owino, mnajua historia yake.
Eh? Chuma.
Mkiangalia mtu kama Sifuna, mnajua historia yake. Na mimi nataka niambie pale Sifuna wako.
Caleb Amisi. Utapotea na chairman wa IBC.
Nataka niambie Sifuna, muende mtafute Simba Arati.
Chezeni tu na sisi.
Tulia, mtafute Simba Arati mweke hapo.
Eh.
Muende mtafute ule jamaa alipika Olekina Ledama mweke hapo.
Olekina. Amweka hapo.
Ni muende mchukue Joko pia Mombasa mweke hapo.
Eh. Huyu ako na shida ya mgongo awezani
Mkiweka hawa jamaa hapo na kuambia for free. Alafu nimesahau Ndindi Nyoro, mweke Ndindi Nyoro pale.
Na Nuru Okanga
Nawaambia for free. Walai William Samoei Ruto, hiyo hutaiba.
atatoka Siaka.
Hiyo huyo mtu mwenye mmeweka sijui anaitwa Mrasta atapigwa kipara yake, atapigwa na rungu moja na faint. Mimi nataka niwaambie hiyo group si group ya kuchezea.
Utapotea na yeye.
Kwa sababu ukiangalia wa vijana wao ndio walisimama na Raila kwa hizi maandamano zote. Hakuna kijana mwenye alisimama na Raila.
Hakuna.
Na wao vijana ndio wanapanganga maandamano, si Raila anapanganga.
Unaona hata njoo hakukua.
Mimi wacha nikuambie, Joka alikuwa amejifungia kwa nyumba. Wao vijana nimehesabu ndio alikuwa kwa maandamano.
Njoo aendangi maandamano.
Wacha nikuambie Ruto, chunganya na hao vijana. Wao vijana ni wabaya sana. Na mimi nataka niambie, msiogope, sisi tuko na nyuma ya hao vijana. Kama mnaweza change hii Kenya, hao vijana tunawaambia hiyo timu iko strong. Na mimi nataka kusema hivi, nimesikia watu wengine wakilia ati Wasomali wamepiga huko kwa kama Burukenge. Mimi nataka niambie hao Wasomali na mandugu zetu, lakini kuna pahali pia na watoa makosa. Hao watu wanakujanga hapa kutupigia kifua ati wako two term. No, wanasherehekea wako two term, wamepatiwa ID. Sio ID ni piga Al-Shabaab. ID, mimi nataka mkuje hapa mnichapie Junet alipuka hata pia kufe. Junet amebaki. Na wale wengine wachache wachache hapa wapigwa kufa kabisa.
Eh?
Kama unajua Ria asipokufa Uhuru atapata hii kiti. Mpige hao watu wakufe wote. Mimi hata ningekuwa Al-Shabaab, lipueni hao watu wakufe wote.
Mimi hapo siko, ni yeye.
Mimi nasema siogopi.
Ni yeye ameongea.
Mimi ningekuwa ni Mjaluo, Mkikuyu, Mmeru, Mluya, Mkamba, ndio amelipiliwa, ningekuwa naongea vibaya, ningekuwa nakosoa. Lakini hao watu wanatupigianga hapa kifua, wako na ID, watapigia William Samoei. Sasa niwaulize, wenye mnalipua mtapigia William Samoei Ruto kweli? Ruto tusaidia watu wako wenye ulipatia ID. Na mimi nataka niwaambie, sisi tuwezi kubali watu wengine wanakuja kutupanga hapa Kenya, na Kenya ni yetu. Mimi nataka niambie Wasomalia, endeni mkufie kwenyu.
Hawa.
Sisi tubaki na Kenya yetu. Sisi tunajua kitu kinatusumbua. Ati sisi tuna kazi, Somalia unafikiria na kupanga. Unaona wanapanga moja anadai na makoti. Mimi siwezi kupanga na Somalia. Wamepatia ndugu yetu kazi ngumu kudenzi na makoti kwa nini? Isili. Hiyo ndio kazi
Hiyo ni advertisement bwana, hiyo ni pesa.
hakuna, hiyo ni kazi gani?
Advert.
So angempatia ndo anasimamia kazi.
Advert ya nguo. Kwa hiyo ni kazi mzuri, hata mimi unanitusi pia mimi.
Mimi nataka niwaambie hivi. Wewe ni wacha niwaambie kitu moja.
Si pia mimi naendanga huko.
Ndugu zangu, wacha nikuambie. Na mimi nataka niwaambie leo, huyu William Samoei Ruto venye mnasema ati Ati atashinda watu saa 12. William Samoei hata yuko Oburu Odinga.
Wewe ndio unafuka.
William Samoei hakuna pale anaenda. Wacha nikuambie wale watu Masangwenya ameenda kwao Siaya pale. Dominion Farm. Raila ndiye alikula Dominion Farm.
Ha?
Raila ndiye alikula Dominion Farm.
Uko na evidence?
Bado unadanganywa ati Dominion Farm inafanya.
Uko na evidence?
Mimi nishapita Dominion Farm wale. Raila ndiye alifukuza ule mzungu.
Uko na evidence?
Na unajua hiyo Dominion Farm ilikuwa imeandika Wajaluo wengi, lakini Masangwenyi waliingililia wakafukuza watu wote wakaenda. Sasa Ruto ameenda kupinga pale PR ati Dominion Farm inafanya kazi. Mimi wacha nikuambie watu wa sehemu mmesoma, lakini saa zingine pia mko na ujinga kwa kichwa. Masomo yenu wasaidii. Nikimaliza mimi nataka niwaambie 2027 saa 11 Okanga, saa 11 asubuhi William Samoei tutamsafirisha na ile barabara yake alisafirisha naye Raila.
Uko na evidence?
Umesikia? Tumuende aenda kae na Rachel nyumbani kwa sababu huyu jamaa ametuzoea. Na kama bado unaimba two term, wewe unaimba two term na huna kazi. Wewe ni mtu mjinga umeparara hapo unaniomba mambo kazi ya uji, unaniomba pesa ya uji.
Mimi ni one term.
Nitakupiga ngumi ya meno.
Mimi ni one term.
Oh, Kanga ombangi.
Mimi ni one term.
Haya. Asante sana Mr. Speaker.
Ulipewa pikipiki?
Nitaongea kidogo tu
Ulipewa pikipiki?
juu ya masaa.
Ulipewa pikipiki?
Mr. Speaker, ni nini ya kufanya?
Ulipewa pikipiki?
Mr. Speaker, mimi nataka niongelee mada. Kitu ya kwanza nataka niongelee William Samoei Ruto kama rais. Nyumba yako inaanguka. Nyumba yako umeibomoa peke yako. Wenye walijengea hii nyumba walikuwa wakina nani? Rigathi Gachagua.
You have a cycle motorcycle.
Sasa hao wenye umeingiza kwa nyumba yako, umeamua uharibu nyumba yako, hii nyumba inaanguka. Na naambia Raila Amolo Odinga, tafadhali uache kukua kwa nyumba yenye hukujenga. Mbona unalala kwa nyumba yako ujenga, Raila Amolo Odinga?
Ruto ni mtoto wa Raila.
Kwani Raila Amolo Odinga, mimi najua sheria ya Wajaluo. Mtoto ndiye anafaa kulala kwa nyumba ya mtu mkubwa. Na Raila ni mtu mkubwa kwa Ruto. Na Raila ndiye analala kwa nyumba ya mtoto.
Waambie.
Sasa mbona Raila anatuletea laana?
Heshimu Raila bwana.
Sisi tunajua sheria. Tunajua sheria ya Wajaluo. Hiyo inaitwa sheria kweli. Hakuna venye mtoto mkubwa anaenda kwa nyumba ya mtoto mdogo.
Ah.
Raila Amolo Odinga, toka uende jenge nyumba yako.
Kabisa. Si nyumba yake ni ODM.
Na uite ndugu yako mdogo akuja kule kwako. Unasikia? So Raila Amolo Odinga tunamheshimu.
Ambia kamera.
Na hata mimi siwezi lala kwa nyumba ya mtoto wangu mdogo. Siwezi lala kwa nyumba yetu mtoto wetu mdogo. Hizi ni laana gani? Hizi ni aibu gani tunapewa kama Wajaluo? Kuna vitu zingine hata wewe ukipiga hapa two term, two term, unataka ndugu yetu akufe? Ha?
Nani?
Unataka ndugu yetu Raila Amolo akufe?
Ah, baba hawezi kufa.
Si tumwambie baba, hapa umefanya makosa.
Baba ni spirit bwana.
Hii nyumba ambayo umeshikilia hivi sianguke, wache ianguke.
Do you know spirit?
Kuja ujenge yako.
Do you know spirit?
Wacha utafanya Raila ni laani. Wacha utafanya Raila ni laani. Sasa
Baba laani yeye.
bwana. Sasa tunaambia William Samoei Ruto tafadhali. Hao watu wanakudanganya. Na mwenye anakudanganya wa kwanza ni huyu baba yetu Raila Amolo Odinga. Na kama uona, nimewambia hapa 2027 Raila atasimama na Ruto atashangaa.
Yawa.
Raila atasimama juu amejua namba yake ni ngapi. Na hiyo mbili atatupeleka nayo maandamano hadi tatu ingie.
Hii mwaka umalizi.
Hata wewe utakufa. So mimi nikikuja hapa nikisema William Samoei Ruto ambaye ameweka ndugu yake mkubwa amekuwa ndugu yake mdogo, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Achukue wale wenye alijenga nao nyumba, amalize nao safari ya 2027. Wamalize nyumba yao 2027, si pia tujenge yetu. So mimi namaliza nikisema tafadhali Mr. Speaker, watu wa ukweli, watu wadanganyi. Watu wa ukweli wadanganyi. Mimi nasifu mtu mmoja ambaye amesaidia youth, Honorable Maina Justus, Mary Justus. So watu kama hao wakiingia kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, tafadhali Mungu awabariki. Nuru Okanga, wewe ongea, mimi ninaenda. Napanda pikipiki.
Uko sawa?